Kana aklan lamma ruzzan wa lahma insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi wa hizbihi wa ba'd. Mimi si muhadhir, lakini nilikuwa hadhir. Nilikuwa hadhir katika yote yaliyoendelea, faaliyat za multaqa, ikiwemo dhilma na musharakat na muhadharat za ndugu zetu, wasomi wetu, duati wetu. Mwenyezi Mungu awabarikie. Kabla ya kufika, mashallah, YouTube ilinisaidia Babdeo na wenzao, Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah taala. Yote yale yaliyozungumzwa yatuelekeza pamoja, yatuelekeza kwa pamoja kwenye jambo kubwa sana. Jambo lenyewe ni kuwa sisi hatufai kuachwa nyuma, filihali kiongozi wetu ni Imamul Mursalin wa Sayyidun Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutaachwa nyuma na sisi kiongozi wetu ndiye kiongozi, sisemi wa wanadamu au wa majini, ikiwa yeye ni Nabiyul Anbiya, ni Rasulul Mursalin sallallahu alaihi wasallam, twafaa sisi umma tuwe tuko mbele katika kila jambo. Lakini naam, naona jambo la ilmu lilishikiliwa zaidi na ndilo la msingi. Bila ilmu hatufiki mahali. Said Saleh Izzuddin hafidhahullah, ndugu yangu aliotoka hapa sasa hivi, katika aliyotutanabahisha kwao, alitueleza masala ya ushekhe, na mimi nimependa kudokeza kidogo kuhusu masala ya ushekhe, sababu hapa pana matatizo makubwa sana, na tusipoambiana ukweli na kuelezana na kukumbushana tutakuwa tumerudi nyuma tusikokutaka. Sisi tuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maendeleo, na katika maendeleo ni kurekebisha huku mambo ambayo kwamba yaturudisha nyuma. Khal'ul alqab, kupeana majina kwa watu ambao kwamba hawastahiki. Wa naz'ul alqab, na kuwapokonya majina waliostahiki. Hii ni moja katika mambo ambayo kwamba yamesababisha kutoeleweka usawa na ukweli uko wapi. Leo imekuwa kila aliyosoma ibara moja, aya moja, hadithi moja na hakuzifahamu ni shekhe. Subhanaka hadha buhtanun adhim. Ushekhe vipi? Ushekhe kitu kikubwa. Leo kila ambaye kwamba azungumza sana katika media, mitandao, ametanda kama ankabuti katika mitandao. Kila maudhui, alam tara annahum fi kulli wadin, amekuwa kama wale shuara, anaongea anachokifahamu na asichokifahamu, na vingi katika wanavyoviongea hawavifahamu, kwa sababu ilmu yatakatalaqi, wa innaka latulaqa alquran. Qurani yenyewe yatakatalaqi, na ulum zenye kutumikia Qurani zatakatalaqi. Hakuna yeyote anayenyanyuka tu akasema na mimi ni shekhe, ni makosa makubwa sana. Bali sasa hivi kuna wengine wananiita ni dakatira wao, doktor. Yeye ni doktor, kisha ni shekhe, na kuna mpya ya sasa, new version, sharifu. Mpaka sisi masharifu hatujui tuende wapi. Haifai. Hii ni nasaha tuitoa liwajhi Allah Taala. Naam, kila Muislamu ni sharifu, ni mtukufu kwa Mwenyezi Mungu, bali kila binadamu ana sehemu ya utukufu. Walaqad karramna bani adama, mpaka mwisho, wa hamalnahum ila akhir al-aya. Lakini kuna vitu kitarikhi, kuna majina kitarikhi yajulikana, yamezoeleka, wameitwa watu fulani. Kwa mfano ukisema sheikh, Katika elimu, wewe ukisimama ni dai ya kijana wa leo unataka kulingania kwa Mwenyezi Mungu, wakati ukikubali kuitwa sheikh manake wewe ni mwanachuoni. Na fil hali bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira ay astara, anajijua mtu si shekhe, bali hata si talib alilm. Wallahi thalathan jaziman, na hapa mayamini mazito. Sisi ambao kwamba tuonyeshewa vidole tukaitwa ni mashekhe au ni duati au ni kadhaa, lau tukatiwa katika mizani ya ilmu na utaratibu na process ya talab alilm, basi bado hatujatoka katika dairatul ummiya wal iyadhu billah, bado tunaonekana ni ummiyin min jumlati alawam, bado ni watoto wachanga sana. Ulumi almaqasid, ulumi alwasail, wengi wanakimbilia kwenye ulumi almaqasid, tauhidi, fiqhi na suluk na akhlaq, lakini ziko wapi ulumi alwasail? Wa hiya almuqaddama, alulum allati takhdumu almaqasid. Lugha ya Kiarabu, wamkuta mtu yeye ni shekhe mkubwa, kijana mdogo, lakini anajiita shekhe mkubwa na amejikubali na ana watu nyuma yake wanampigia makofi na kumpigia ngoma kwamba kweli we shekhe. Zile ibara anazozisoma ili awatukane wanavyuoni hazipati. Yani ibara moja kuna makosa karibu matano sita ya kinahau, ya kilugha, akizifasiri basi rasan ala aqib, azidi kuzitatiza, azidi kuzidanganisha. Hii ni tatizo kubwa, khal'u al-alqab. Ilitakiwa, na hili jambo ni pendekezo kutoka kwangu kwa hizi dakika moja iliyobaki, chombo ambacho kwamba husika cha kusimamia Uislamu au mashekhe wakubaliane kwamba kusiruhusiwe mtu kujipa jina lolote, laqab yoyote, wala tanabazu bil alqab. Sio katika ufasiki peke yake majina mabaya, al alqabu sayyi'a, hata al alqabu alhasana. Kumwambia mtu ambaye kwamba ni mjinga, wewe ni alim, ni sheikh, ni kumtukana. Ni sawa sawa na kumwambia mwanachuoni wewe ni jahil, ni kumtukana. Kwa hivyo katika mbinu za kuangusha Uislamu na kuharibu Waislamu ni khal'u al-alqab wa naz'u al-alqab, ni kuwapatia watu alqab ambazo kwamba haziwahusu, si zao. Yaani kama mtu yeye mathalan Mwenyezi Mungu amemfungulia katika majal fulani, wewe ni mtu jamii inakutarajia katika jambo fulani, wala usami, basi tosheka kwamba kiasi chako ni lile jambo fulani, usichukue na majina ya kiwanachuoni na mavazi ya kiwanachuoni. Haitakiwi namna hiyo. Kila kitu kisimame katika sehemu yake. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah Taala. Na mashekhe waheshimiwe. Katika kuwaheshimu mashekhe ni kuhudhuria darasa zao kwa wingi. Ndugu yangu Sheikh Muharram Zianda hafidhakallah, na mashekhe zetu wote hapa waliohudhuria, kina mzee wangu Sheikh Taha na wala usami, wa kulluhum akfa'u, sio akifa'u, akfa'u, wote wanatosha, wote alhamdulillah ni madaia wakubwa, wanafanya kazi kubwa. Vijana ambao kwamba wana hamasa na wao wanataka kufika katika jamii kukubalika, basi kwanza tafuta ilmu. Kwanza tafuta ilmu, jijenge kitabia, jijenge kisuluki na akhlaqi, na tuwashike watoto kuanzia ujanani. Wayansha unashiul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu wama dana alfata bihijan walakin yuawiduhu at-tadayyun aqrabuhu. Ja'alana Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu, walhamdulillahi rabbil alamin, wal 'afwu minkum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.